A family in Gem, Siaya County is calling on the police to expedite investigations after their 12-year-old daughter, who had been missing for 2 weeks, was found dead. Catherine Akinyi, a grade 4 pupil at Kayeye Primary School, disappeared on February 9th after watching a football match at Nyagondo Primary School. Her remains were later discovered in a thicket near her home. Her father, Jerry Oduor, described the scene as horrifying, as only her bones, skull, and a few pieces of clothing were found. Preliminary investigations indicate that the girl was last seen speaking to a man identified only as Ras on the evening of her disappearance.
Punde si punde tukafanya uchunguzi, hao wakora wakaanza kupigia mama tena simu ati watumiwe pesa walete hiyo mtoto mpaka nyumbani. Na nilishindwa na watu wale watu wako Kilgoris wanajuaje nyumbani ndio walete hii mtoto mpaka hapa? Ni yani wakora tu. Na nikachukua namba yao nikapeleka mpaka kwa polisi. Polisi akajaribu kuongelesha hawa kwa simu. Wakati waliposikia ni sauti ya polisi wakaanza kuzima simu. Sasa hawakuwa naongea. Sasa keshoe simu pia ikakuja, alikujia assistant chief yangu ati mtoto mwingine amepatikana kwa kichaka mwingine hapa chini ameuliwa. Sasa mimi naye mtu akaniletea report, mama akakuja, alikuwa ameenda kwa duka kubai kununua maziwa. Akaniambia baba mtoto, hebu kimbia pale fulani, tunasikia kichaka fulani iko mtoto amepatikana kule na ameuliwa, ni mtoto msichana.
Kama mtoto wa miaka 12 peke yake anaweza uliwa kama umbwa mpaka ache kichakani, amebaki mafupa. Ilinishinda hata vile niongee. Ndio walijaribu vile wanaweza, wakatukatoa bodi, nikapeleka na babangu Siaya. Sasa mimi kenye naweza omba kwa serikali, hao vijana wanatembea tembea na wanaongea na watoto wadogo wenye bado hawajiwezi, waangalie vile wanaweza fanya. Tunataka justice, watusaidie kwa ajili si kitu mzuri.